Katika jina la Yesu, asante kwa neema umetupa tena ya jioni ya leo. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa yote ulioratibisha kwako, asante kwa ajili ya kwanza la siku ya leo. Hata saa hii Bwana umeturudisha imani mwako. Asante kwa sababu ya ibada ya asubuhi. Asante kwa sababu ya kazi ambazo katika hizo umetupa kuzifanya. Asante kwa sababu ya wajibu ambao katika huo umetupa nafasi ya kuwajibika. Sifa, heshima, adhama vikurudie. Wakati uwe Bwana tunamimina mioyo yetu kwako. Tutumie kama utakavyo katika ibada hii. Zaidi sana e Bwana, neno lako ambalo ni mbegu lianguke katika moyo ulioandaliwa, moyo wenye kupokea, moyo ulio tayari. Lakini sisi kama wanadamu hatuwezi kuyafanya hayo pasipo msaada wako Roho Mtakatifu. Saa hii ninaalika uwepo wako Roho Mtakatifu, tusaidie kuunganisha mioyo yetu na neno la Mungu ili tupate faida ya kile ambacho kimekusudiwa kwa siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, neema yako e Bwana ikaachiliwe zaidi, ikatusaidie palipo mapungufu yetu. Utukufu, heshima, adhama vikurudie wewe Kristo. Amen, amen, amen. Asante sana praise. Mungu awabariki sana. Naweza ukaketi tu mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jana tulisogea kidogo hatua ya 4. Kwa hiyo inasema Mungu ana haja na moyo wako, au anahitaji umkabidhi moyo wako kuliko kingine chochote. Mungu anahitaji umkabidhi moyo wako kuliko kingine chochote. Tunaongozwa na neno kutoka Methali sura ile ya 4 mstari ule wa 23, ndio somo letu, ndio neno letu linalotuongoza kwenye juma hili, na Mungu akitupa neema na wakati mwingine ambao unaendelea. Lakini tunajifunza juu ya uwakili, tusisahau. Sasa ili uwe wakili mwaminifu na mwakili mwema, lazima moyo wako uwe umekabidhiwa kwa Mungu aliye hai. Usikabidhiwe kwenye vitu ambavyo vinaweza kuharibika. Ukabidhiwe sehemu ambayo haina uharibifu wala haiwezi kuharibika. Kwa hiyo Mungu anasema anahitaji umkabidhi moyo. Methali sura ile ya 23 mstari wa 26 unasema, mwanangu nipe moyo wako, mwanangu nipe moyo wako, mwanangu nipe moyo wako. Lakini B anasema macho yako yapendezwe na njia zangu. Jana nilisoma, nafikiri niliishia kwenye Ufunuo na Yohana, si ni sawa? Niliishia hapo, si ni sawa watu wa Mungu? Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 20 unasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 mstari ule wa 23, Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Nasema mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Methali sura ile ya 6 mstari ule wa 5 na wa 6. Alafu tutasoma na Kutoka sura ile ya 20 mstari wa 2 na wa 3. Alafu nitasogea hatua ya pili katika eneo hili la 4. Bwana Yesu asifiwe. Methali sura ile ya 5 mstari wa 6, sura ile ya 3 mstari wa 5 na wa 6 unasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atanyosha mapito yako yote. Kutoka sura ile ya 20 mstari ule wa 2 na wa 3. Anasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Injili ya Luka Mtakatifu. Sasa ninaanza leo, si ni sawa? Haleluya. Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 22 29. Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 22 mstari ni ule wa 29, na unasema, Yesu anasema hapa, nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi. Jambo la kwanza katika haya yote nimesoma, jambo la kwanza, ukienda kwenye Methali, anaanza kwa kusema, Methali sura ile ya 3 mstari ule wa 5 na wa 6, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Ukija Kutoka nasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Hatutoki utumwani mwili kwanza. Hatumtumaini Bwana mwili kwanza, tunamtumaini Bwana moyo kwanza. Kwa hiyo kuwa huru, hatuanzi kuwa huru mwili, tunaanza kuwa huru moyo. Watu wengi hawako huru na watu wengi ni mateka na watumwa, kwa sababu mioyo yao haijawa huru kwanza. Wanatembea barabarani wako huru, hawana kifungo chochote, lakini mioyoni wamefungwa, hawako huru. Wamefungwa na nini? Hawana matumaini katika Mungu, hawana matumaini katika maisha, na hawana matumaini katika mali. Lakini Biblia ninayoisoma inasema tumtumaini yeye, alafu katika moyo wote. Nini kinatusaidia kufanikiwa kwa mwili kuwa huru? Ni moyo kuwa huru. Kwa nini? Kwa sababu umemtumaini Mungu. Sawa sawa sawa. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, unaweza ukawa unapambana na maisha, unapambana na mazingira, unapambana na hali, unapambana na nyakati, lakini bado unaona hauko huru kwa sababu moyo hauko huru. Paulo na Sila wakachukuliwa, wakafungwa. Wakiwa gerezani, Hawaoni sheria na kanuni za gereza. Nisikilize vizuri. Hawaoni sheria na kanuni za gereza, na wala hawaoni yale mateso na yale mapigo na yale maelekezo ambayo wafungwa wengine wanaeleza. Kwa nini? Kwa sababu tumaini lao liko kwa Mungu. Kwa hiyo wakiwa gerezani wanaona ushirika wao na Mungu haujafungwa, uko huru. Kwa hiyo wanaweza kuoperate kiroho katika gereza, na walivyo-operate rohoni katika mioyo yao, gereza likawaachia wakawa huru. Nisikilize, kilichowaondoa gerezani sio milango ya gereza kufunguka. No, no, no. Waliingia ikafungwa, lakini wao wakiwa ndani hawakuona gereza limefungwa. Kwa nini? Kwa sababu ushirika wa mioyo yao na Mungu, matumaini yao na Mungu hayakuwa yamefungwa. Hakuna kifungo cha kufunga mahusiano ya moyo wa mtu anayemtumaini Mungu na Mungu wake. Hata kama yuko kitandani, yuko ICU, hakuna kitu kinaweza kufunga ushirika wa huyu moyo wa huyu mtu kwenye matumaini ya yule Mungu. Sasa jambo la kwanza, haleluya, haleluya, haleluya. Nataka niseme haraka hapa kidogo, kwa sababu leo natamani nisogee hatua hata mbili tatu kwenye hichi kipengele cha nne. Jambo la kwanza, kuwa mtu wa matumaini. Tunapomkabidhi Mungu mioyo yetu au moyo wetu au moyo wangu, lazima niende kwenye hatua ya kumtumaini. Tumaini ni kuondoa mashaka. Tumaini ni kuondoa hofu. Tumaini ni kuondoa wasiwasi. Tumaini ni kuondoa mashaka. Tumaini ni kuondoa hofu. Tumaini ni kuondoa mashaka. Nisikilize vizuri, kwa sababu moyo wako umemtumaini Mungu au umemtumaini Mungu kwa moyo wako wote, mashaka hayatakiwi kuwa sehemu ya maisha yako. Hofu haitakiwi kuwa sehemu ya maisha yako. Wasiwasi hautakiwi kuwa na sehemu ya maisha yako. Utasema, mchungaji, unazungumza nini? Ibrahimu akaambiwa na Mungu, ni agano, ni covenant ya kwamba wewe utakuwa baba wa mataifa mengi. Utakuwa baba wa mataifa mengi. Watoto wako, uzao wako utakuwa kama mchanga. Ndio ahadi Ibrahimu alipewa. Si ni sawa? Maisha yake yote alimtumaini Mungu. Umri unaenda, lakini matumaini hayakuondoka. Mpaka walipoanza kuzungumza, nisikilize vizuri, walipoanza kuzungumza na mkewe, na mkewe kumuonea huruma wa hiyo agano. Nisikilize vizuri. Oh my Lord, my God. Kuna watu wameondoka kwenye kumtumaini Mungu kwa sababu ya namna wamezungumza na watu walio karibu na wao. Nisikilize, nisikilize. Kuna watu wameacha tumaini kwa Mungu kwa sababu ya sauti walioisikia ya watu walio karibu na wao. Kuna watu wameondoa matumaini kwa Mungu kwa sababu ya sauti za watu waliowaamini. Ibrahimu anasikia sauti ya mkewe, anambia, mbona umezeeka? Mbona Mungu hakupi huyo mtoto? Na mimi nimekoma, nimefikia mwisho kwenye desturi, siwezi kupokea mtoto. Kwa fomula ya kibinadamu Mungu mwenyewe aliyoiweka haiwezekani. Akasahau aliyeiweka ni Mungu na aliyesema ni Mungu. Nisikilize, nisikilize. Aliyeiweka ni Mungu na aliyesema ni Mungu. Kwa hiyo Mungu hafungwi na nyakati wala majira. Sara anasahau, anamwambia no, no, nenda kwa yule binti, nenda kwa yule, nenda kwa yule. Lakini ni miaka mingapi? Nenda ukasome Biblia yako. Ibrahimu amekaa akimtumaini Mungu. Na ni miaka mingapi baada ya anguko Mungu anaachilia agano la kwanza? Uende ukasome, itakusaidia. Kuna watu mmepoteza matumaini kwa Mungu, sio kwa sababu neno la Mungu halipo ndani, lipo. Sio kwa sababu agano la Mungu halipo, lipo. Sio kwa sababu uhakika wa Mungu haupo, upo. Lakini kuna watu wamewazunguka, wanawaambia huwezi, Huwezi, huwezi. Hiyo biashara hautatoboa. Alishafanyaga yule, alishafanyaga yule. Nini? Ndoa ni ngumu. Hey, na wewe unaolewa mwezi. Hey, mimi mwenzako nataka kuachika, wewe unaolewa. Hujamuona mama nani? Hujamuona mama nani? Hey, unapita hivi, wanaume wote ndo hivyo. Inaondoa matumaini ya Mungu aliyejiapiza kwake. Inaanza kuingia kutumaini mambo na maneno ya wanadamu. Hatari ya leo, hatari ya leo, kanisa la leo, wako wengi wanaolisema neno. Nisikilize. Wako wengi wanaolisema neno na kulitafsiri, lakini hatuna uhakika wa kile wakisemacho na tafsiri waitafsiriaje. Kwa hiyo wakati mwingine tumehamisha matumaini kwa Mungu, tumeweka kwa wale wanaosimama kusema neno la Mungu. Kwa hiyo wasemaji wamekuwa na nguvu kuliko mwenye neno mwenyewe. Leo hii ndio kanisa limefika kwenye hatari kubwa ya namna hiyo. Kwa hiyo moja ni kuwa na matumaini. Mwambie mwenzako, kiashiria kimojawapo cha moyo uliokabidhiwa kwa Mungu ni mtu mwenye matumaini. Ni kama mkulima hivi, ikifika wakati anajua, yani haangalii, hajui kama mvua itanyesha. No maji. Wakulima wana imani nyie watu. Wakulima. Hey, mimi nimejaribu mara chache imani ikasheki na uchungaji wangu. Unaangalia tu mbinguni kila siku, unaangaliaga mbinguni kila siku. Mkulima anaenda anaweka mbegu yake, anaondoka anarudi nyumbani. Hana time. Zikinyesha kidogo atarudi shambani kuangalia, vimechipuka. Yaani vinatokaga vimuindi vidogo hivi. Nasema Mungu wangu. Alafu kama Dodoma linatokea jua kali. Kuwa na matumaini. Hata kama jua lipo, ujue Mungu ataachilia mvua na mazao yataota na wewe utavuna. Mtu aliyekabidhi moyo wake kwa Bwana haoni kuchelewa. Haoni kuchelewa. Na hakunaga kwake kuchelewa. Ni mtu anayesubiri majira ya Mungu. Hata kama watu wangesema vipi, no, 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 haondoki hapo. Je, wewe unamtumaini Mungu? Moyo wako unalotumaini kwa Mungu? Moyo wako unalotumaini kwa Mungu? Kwa nini unasheki na hilo pito? Kwa nini unasheki na hayo majira na hizo nyakati? Kuna kitu nilikuwa na tafakari tu mwenyewe, utaenda utapitia nyumbani kitakusaidia. Kuna mtu mmoja alikufa na familia yake, alikuwa na dada wawili. Nafahamu hiyo story eh? Wale dada Martha na Mariamu wakamzika, si ni sawa? Wakamzika. Lakini wakati anaumwa walituma ujumbe kwa Yesu. Ndugu yako anaumwa. Ndugu yako anaumwa, rafiki yako yu mgonjwa. Angalia Yesu alivyokuwa anatufundisha kitu cha ajabu sana. Amepewa taarifa na zimemfikia, lakini hakwenda. Na alikuwa mji wa pili tu kutoka hapo. Yaani ni mji wa ng'ambo kutoka hapo. Msome Biblia vizuri. Hakwenda, lakini amesikia amekufa, hakwenda. Amesikia wamezika, ndo anaenda. Alafu anawauliza kitu cha ajabu kwa utafikiri anauliza mgonjwa. Someni ile verse vizuri. Anaambia yuko wapi? Yuko wapi huyu jamaa? Anasema alikufa na tumemzika na ananuka. Sasa nipelekeni nione. Alafu alipofika pale hakuwa na time. Aliita tu. Hey. Hey. Jamaa alitoka. Nyie watu wa zamani mko hapa. Zamani sanda ilikuwa inafungwa, inasukwa. Tofauti na sasa sanda inazungushwa. Zamani mtu ulikuwa unasukwa sanda. Siku hizi kwa sababu kitambaa nacho gharama, tunakuwekea tu hivi, tunafunga huku nyuma na mbele, tumemaliza biashara.
Watu huwa nikiwaambia hivi wanachukia. Sasa wachungaji walishaniharibu. Nishaharibika kwenye hilo eneo, nitafanyaje sasa? Yaani zamani ilikuwa unazungushwa hivi sana. Siku hizi tunakufunga huku na huku. Sasa fikiria yule mtu amezungushwa sanda, yuko ndani. Alitokaje? Alitokaje? Na Yesu hakuingia. Alafu alivyofika nje ndo anawaambia mtoeni kitambaa. Kuna nini ambacho kwako kinashindwa kutoka kama Yesu anaamua? Kuna nini kinaweza kikang'ang'ania kama Yesu anakiita kitoke? Kuna nini ambacho kinakusababisha unakosa tumaini kiwango hicho? Kama yule mtu aliitwa akaamka na sanda yake, akatoka, miguu imefungwa, mikono imefungwa, macho yamefungwa, na akatoka katika lango la kaburi. Nendeni msome makaburi ya zamani, sio haya ya kwetu sisi tunafukia. Wale walikuwa wanachonga mapango, wanaweka mwili, wanaweka jiwe. Maiti iliyofungwa kitambaa, iliyofungwa sanda, ilijua mlango, ikatoka pasipo kujigonga wala kupata ngeu.
Yohana Mtakatifu 11 mstari kuanzia wa 17, lakini mstari ule wa 40, Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Yes. Aha. Mhm.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Mhm.
Akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Ndugu yangu, unakosa matumaini. Una sanda gani iliyokufunga? Mwangalie jirani yako, mwambie umefungwa na nini? Inawezekana leo nimesema kitu cha tofauti, lakini ndo nakwambia uhalisia. Yaani moyo uliokabidhiwa kwa Bwana. Huyu jamaa kabla ya kufa alikuwa ni rafiki wa Yesu. Ni rafiki mpaka jamii ilijua huyu ni nduguye. Sasa sisi tunafanyika wana wa Mungu katika imani. Kama tu wana wa Mungu, tuna hofu gani na baba yetu? Tuna mashaka yapi na huyo aliyetuumba? Ngoja nikwambie, Mungu ametuumba pasipo picha. Akaweka jicho, akaweka masikio, akaweka vyote pasipo picha, tukawa sisi tulivyo. Nini kinamshinda leo? Oh, nafikiri ndio swali ninalojiuliza. Ni sio mwongo, napata hasira nikiwa nafikia hapo. Nini kinamshinda cha kutufanya tuhangaike kwa kiwango hicho? Nini kinamshinda cha kutufanya tuteseke kwa kiwango hicho? Nini kinamshinda kwa namna ya kuhofu kwa kiwango hicho? Nini kinamshinda kwa namna ya kupata mashaka kwa kiwango hicho? Kuna kitu ndani hakipo. Ngoja nikusomee. Sijaweka kwenye kitu nataka nikufundishe leo, lakini nilikuwa nasoma mistari fulani ikanichanganya, nikaiweka pembeni. Okay. Ngoja utasoma. Okay. Ya, okay, sawa. Kuna sehemu nimeweka huo mmoja, lakini huku mbele utauona. Ni kitu cha ajabu sana. Okay, nisogee hatua ya pili. Mtu aliyekabidhi moyo wake kwa Bwana, ukiri wa kinywa chake una maana. Mtu aliyekabidhi moyo wake kwa Bwana, ukiri wa kinywa chake una maana. Twende kwenye Mathayo sura ile ya 12 mstari ule wa 34 na 35. Mathayo 12 34 na 35. Moja, ana matumaini. Mbili, anakiri vitu vyenye maana.
Sasa twende uone Injili ya Mathayo Mtakatifu 12:34-35. Anasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Kinywa cha mtu huyanena ya ujazao moyo wake. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Kwa hiyo kama moyo wako umejaa ubaya, ukiri wa kinywa chako ni mbaya. Nisikilize. Na kama moyo wako umejaa uzuri, ukiri wa kinywa chako ni uzuri. Unawezaje kukiri vizuri wakati umejazwa vibaya? Na unawezaje kukiri vibaya wakati umejazwa vizuri? Ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo ukiri wa kinywa cha mtu unaonyesha ujazo wa moyo wa mtu. Simple. Simple. Ukiri wa kinywa cha mtu inaonyesha ujazo wa moyo wa mtu. Anaendelea kusema hapa mstari wa 35, 35 ndio. Yes, 35. Anasema hivi, mtu mwema katika akiba njema hutoa mema. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema. Mnakumbuka Jumapili nilionya sana, nikaambia wakati mwingine mnajifanya mnataka kuwasaidia watu, kumbe ninyi ndio mnahitaji kusaidiwa. Yaani wewe unayetaka kutoa msaada ndio unayetakiwa kusaidia. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako vilivyojaa hakuna chema hata kimoja. Alafu huyu unayetaka kumsaidia unataka azalishe chema kutoka wapi? Hivi ngoja nisikilize. Wewe unamuita mwanao mbwa. Mbwa, mbwa, mbwa. Mshenzi we, mshenzi we. Unategemeaje awe mwema? Yaani mbwa anakuwaje mwema? Mbwa anakuwa mwema akishapata chakula ametulia. Hawezi kuwa mwema ana njaa. Ana njaa ya dhambi hawezi kuwa mwema. Ana njaa ya haki hawezi kuwa mwema. Lazima njaa itibiwe kwanza. Biblia ninayosoma inasema hazina njema huachilia mema na hazina mbaya huachilia mabaya. Hazina ni nini? Ni moyo wa mtu, ujazo wake ni nini? Unasababisha ukiri. Mimi huwa sishangai. Sasa sijui kwa sababu nimeshaishi mtaani, sishangai. Kuna watu ndani wamejazwa uharibifu. Yaani ukisikia anaongea anaongeaga uharibifu tu. Na ndio maana nikawa nawafundisha vijana siku moja, nikawaambia usiruhusu rafiki akuchague. Kwa sababu ya usalama wako, usiruhusu rafiki akuchague. Wewe ndio uchague rafiki. Sasa leo siongee na vijana, naongea na nyie. Nasema hivi, kwa sababu ya usalama wa hazina, usichaguliwe na mtu, wewe ndio umchague mtu. Kuna mtu wala usiwe na vita naye, awe jamaa tu, awe ndugu katika Kristo. Basi. Alo? Yaani geti lake kama nyumbani anaishia pale, ukishafungua geti akiingia pale ndani amemaliza hapo hapo. Akutane na mbwa, aone kuku, aone maua, hajui hata sebule imepangwaje. Aishia hapo hapo. Na kuna mtu unamchagua anafika mpaka sebuleni. Na kuna mtu unaweza kumchagua akafika mpaka dining na jikoni. Nini? Hazina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu huambukiza. Hazina mbaya huambukiza na hazina njema huambukiza. Moyo mwema huambukiza na moyo mbaya huambukiza. Ukitaka kujua kajifunze kwa Sara na Ibrahimu. Lakini nenda rudi nyuma kwa Adamu na Hawa, moyo mbaya huambukiza na moyo mwema huambukiza. Kasoma ile story na nyoka. Eva Au Hawa akajiwa na nyoka, alafu nyoka akamwambia eti nini? Anataka kuteka moyo wake, kuondoa neno lililopandwa la Kristo, kupanda la kwake. Na Eva akakubali likapandwa, na yeye akaenda kupanda kwa mumewe. Kwa hiyo inategemea nani anakuzunguka, atakuambukiza. Halo, ukiri. Kuna majitu tunatembea nayo yenyewe yanakirigi umaskini tu. Maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu. Mimi ukishaanza kusema hivyo sitaki uwe rafiki yangu. Sitaki kabisa. Magumu, magumu, magumu vipi yani? Ugumu wake nini? Yaani ugumu wake nini? Unao kila siku magumu, magumu, ugumu wake nini? Watu wanachimba hii ardhi mpaka wanapotea huko ndani, oksijeni inapelekwa na bomba, wanatafuta madini huko. Unasema magumu, watu wameshatoboa, wameshafika kule. Nataka useme ugumu gani huo? Umekula asubuhi, kushindwa kula mchana tu ndio imekuwa ngumu. Wenzako wana siku tatu hawajala. Ugumu wako nini? Sasa unakaa na unatembea na mtu, maisha magumu, unajua ndugu yangu, yani maisha magumu, usawa huu usawa wa kwako. Kila mtu anaona saiti yake kulingana na macho yake. Kabisa. Kila mtu anaona saiti yake kulingana na macho yake. Sasa mwingine anaangaliaga hivi. Au unatarajia nini? Hello. Kila mtu anaona saiti yake kulingana na mtazamo wake. Sasa naona ila kweli aisee, maisha magumu magumu. Sasa hawa vijana eji hii ya 2000 hii ndio shida hii kubwa hii. Eji ya 2000 hii. Oh. Sasa maisha magumu, una smart ya 800,000, si ukaweke tu hata bondi akupe 600,000, hata akupe 500,000 tu. Sasa mwenzako ana mtaji wa 10,000, wewe una smart la 200,000. Alafu unasema maisha magumu, na lina vocha na lina bando. Siku hizi unajua vocha na bando na message ni vitu vitatu tofauti, kwa sababu unachuzi nichukue message au nichukue vocha, nichukue nini message, nani call au nichukue bando. Sasa ana vyote vitatu, ana bando, ana call, ana message. Alafu anasema maisha magumu. Wazazi tusaidieni, hao vijana watatumaliza hao na maisha yao magumu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema enyi uzao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Kumbe kuna kiwango, ili umbadilishe mtu tabia, lazima ya kwako ianze kubadilika. Na watu wanafikiri kuna vitu ni siri mnaficha. Amna, hakuna. Yaani tabia haifichiki. Yaani watoto wenu wanajua mlivyo, mkinunaga wanajua, mkicheka wanajua, kukiwa na amani nyumbani wanajua, kukiwa hakuna wanajua, una hela wanajua, ukiwa huna wanajua. Mimi na kitoto kidogo kabisa kielishapita noma, kinajua leo mshua ana hela. Nasikia baba, leo umerudi umeninunulia nani? Naambia sina hela. Ah, baba, unasema dogo hii ada. Yaani wanajua hamna kitu tunaficha, kama tu katika namna ya mtazamo wa kutuona wanajua. Mnapowaambia tabia ambazo hazitakiwi wakati ninyi mnazo. Wamama saidieni mabinti, wababa saidieni vijana. Haiwezekani. Haiwezekani unamwambia ulevi ni mbaya na anaona chupa ya Heineken kwenye kabati. Haiwezekani. Haiwezekani. Anaona waini, unamwambia ulevi mbaya na anaona waini na unamwambia niletee glasi na chupa yangu. Alafu nataka uzalishe eti mtakatifu. Mtakatifu. Wewe ukitumwa kuwasha sigara lazima upige pafu ili isizime mpaka imfikie anayevuta. Labda inawezekana naongea kitu kigumu, lakini ndio ukweli. Ukiwasha sigara usipopiga pafu inazima njiani, hata kama inaenda pale. Ili isizime, unapogeuka kuwasha unapiga, ule moto unakuwa umeanza kuja ndani, unakimbiza, ikifika haizimi.
Watu wananiangalia wanasema mchungaji, sasa mimi sinawaambia ukweli. Sasa unatakaje huyo mtu awe mwema? Ndio hayo wanasema, sikilizeni maneno yangu, matendo yangu niachie. Tunakuachiaje wakati tunayaona? Halo. Siku moja kwa naongea na simu, nimekwazika sana. Niliacha kazi sehemu watu wafanye, na mimi niko hivyo, niko haraka haraka. Mimi nataka matokeo, ndio shida yangu. Yaani mimi nataka matokeo. Leo basi dogo upo. Basi. Lakini hao wananijua mimi nataka matokeo. Wakina John wanajua, wote walio karibu na mimi wanajua. Nataka matokeo, sitaki sababu. Nataka matokeo. Nimewaachia kazi vijana wangu, hawajafanya nilivyowaelekeza. Alafu mimi ninakimbilia huku ibada, nikakwazika, nikapiga simu. Sasa nafoka kwenye simu. Mwanangu akaja, baba wewe si mchungaji? Nikakata na simu. Hapa ishakuwa mbaya hii. Nawaka kweli, yaani mimi naona anani. Dogo akasema, baba wewe si mchungaji? Nikasema basi mwanangu. Nikakata na simu. Sikuendelea tena kuongea, sikumrudia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni ya 2023 24, hii ndio kizazi hichi. 2025 wanakurekodi tu. Watoto wa 2000 wanakurekodi tu. Siku unafanya wanafanya revision. Ndio wewe unasema haya. Ndio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja, tujaze mema mioyoni ili tuseme mema. Sasa na hapa hatujazi mema wakati wa mema. No, tunajaza mema wakati wote ili yatoke mema. Hazina ya mema ni mema na hazina ya mabaya ni mabaya. Sasa unajaza moyo wako nini ili ukisema tukuone unachosema ndicho kilichoujaza. Acheni kupretend. Kweli kabisa, acheni kupretend. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana nani? Bwana Yesu asifiwe kwa sifa ipi? Ipi yani ambayo unanishirikisha tu tuseme na sifa na hiyo? Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe ni salamu ya kuonyesha utukufu wa huyo Kristo. Si ni sawa? Kwa yule anayesema na yule anayepokea. Sasa wewe unaniambia Bwana Yesu asifiwe, umemnunia mume wako. You pretend. Ungekuja ukaniambia habari usikie za kwangu, achana na Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikuulize habari. We pretend alafu hatusaidiani. Na rafiki yangu mmoja mzungu, ukimwambia habari anasema mbaya, ataanza kukueleza ubaya. Wengi mnamjua Mwalimu Wolf. Yaani ukimwambia atakwambia the way alivyo saa hiyo. Wabongo tumekuwa tofauti sana. Mtu unamsalimia, Bwana Yesu asifiwe. Amen, mtumishi wa Mungu. Amen. Yaani ndani analia. Unasema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Salama. Tuache kupretendi kwa sababu tunachokitamka hakipo. Biblia nisaidie. Kuna mstari unasema watu hao wananiabudu katika vinywa, mioyo yao iko mbali nami. Kwa nini? Sababu tunasema ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Yaani walokole tungekuwa tunavyosema ndivyo tulivyo ndani. Ai! Hivi unafikiri maisha haya yangekuwaje? Tungeishi vizuri nyie. Tusingekufa haraka. Tungekaa. Lakini tunakatika yani chap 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 chap. Nilikuwa tunafanya utafiti na mtu mmoja. Yeye anaandika juu ya mambo ya kufa kufa. Sasa yani inaonyesha leti ya watu wanaokufa ni yao vijana, wengi wanakufa vijana. Sasa sababu inaulizwa ni nini vijana wengi wanakufa? Ni nini? Je, ni ulevi uliopita kiasi, madawa ya kulevya, Sijui ni wanaita nini hiyo nini ya akili sijui. Yeye anafanya utafiti. Ukiona picha ambazo amepiga, yani ile misalaba mingi ni watu ambao ni very young. Yani ukienda pale makaburini ni very young. Wachache sana wazee wanazikwa, lakini wengi ni vijana wanakufa, wenye maono, wenye mawazo, wazazi waliowekeza elimu. Lakini nini? Ndani, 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 ndani. Matokeo ya mtu kuweka kamba hapa na kujinyonga hayaanzi kuweka kamba. Yaani moyoni alishajitundika siku nyingi, alishakufa. Unanisomea?
Ndio.
Aha.
Mathayo Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 8.
Aha.
Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Aha. Kwa hiyo
Nao waniabudu bure, wakifundishana mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
hapo kwenye mafundisho ngoja ninyamaze kidogo. Lakini unaona wananiheshimu.
Kesho nianzie hapa, simama. Kesho nitaanzia hapa. Haki ya Mungu maana yake ni, nitakukumbusha, naweza kusahau, mambo ni mengi. Haki ya Mungu maana yake. Kwa sababu hapo watu ndio tunapopoteza. Halo, simameni sasa, mbona kama mnagoma? Simameni. Hapo vijana wanasema mchungaji shindwa, unatuharibia. Nawasaidia. Vijana nawasaidia watu wa Mungu. Haleluya. Sijui kama unasogea, imani yako inasogea. Kipindi hichi sifundishi habari za sadaka wala mimi hamna. Na mimi sijasikia huko kwamba wakili ni ulete sadaka, sadaka kamili hamna. Moyo usiojawa na huyo Mungu hauna hiyo sadaka ya huyo Mungu. Ni uongo, tutadanganyana hapa, nitawashurutisha. Leteni zaka kamili, kiwemo chakula ghalani, leteni zaka kamili. Wanasema mchungaji anataka hela. Hamna. Ukinipa nachukua, ila sio kwamba hey. Oh, namshukuru. Leo nimekuwa na hayo mambo matatu ambayo ninatamani utembee nayo, utembee nayo. Sasa sijui wewe unafanyaje kujikumbusha, sijui. Na mimi namuuliza Mungu. Watu mbona kama naongea mambo mengi, nianze kuongea kitu kimoja kimoja kila siku. Wao wanafanyaje kwenda, sijui. Kesho mtanisaidia experience, huwa mnafanyaje mkitoka hapa, si ndio watu wa Mungu? Au mnanisaidia kuandika kitabu? Eh? Kwa sababu unajua nikiomba notes zenu natoa kitabu, sio kimoja. Eh? Pindua njoo uombee watu. Afu hii jina la Mpindua linakuwa. Nilikuwa namtania huyu mheshimiwa. Naambia nilimzoea sana Lukumai. Hata sasa hivi nimeanza kumzoea yeye. Kila mahali namkumbuka, twende twende, nasahau kama ana majukumu yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Funika macho yako. Mungu mtakatifu, Baba Mwenyezi, tunakushukuru, tunalitukuza jina lako. Sante kwa ajili ya neema yako, sante kwa ajili ya neno lako ambalo unazidi kuachilia juu ya mioyo yetu. Nasi watoto wako, e Bwana, tunazidi kuomba ya kwamba mioyo yetu ipate kupona, ipate kupokea neno lako, ipate kupokea neno lako, na iachilie nguvu ambayo itatubadilisha, itabadilisha kila moja moja, itabadilisha nia zetu, itabadilisha fikra zetu, itabadilisha mtazamo wetu kwa habari ya maarifa na ujuzi ambao umekusudia kwa ajili yetu. Baba, sisi ni maombi yetu watoto wako ya kwamba tutengenezwe kwa upya, tutengenezwe kwa upya, tutengeneze kwa upya kwa ajili ya utukufu wako. Sante kwa ajili ya neno ambalo limepita, sante kwa ajili ya mtumishi wako, sante kwa kuwa wewe Mungu unazidi kutuonesha na kutudhihirishia ya kwamba ni kwa upendo wako, ya kwamba wewe unazidi kututafuta. Neno lako linasema ya kwamba si sisi tuliokuchagua, bali ni wewe ambaye umetuchagua na ukatuweka katika pendo lako. Baba, sisi tunanyenyekea mbele zako, tunanyenyekea ya kwamba tuzidi kupokea kile ambacho umekusudia kwa ajili yetu. Mioyo yetu itengenezwe kwa upya,